Tarehe 23 mwezi wa 4 2024. Karibu sana tupitie magazeti ya Kiswahili ya siku ya hii leo, tujue kitu gani kimepata kuandikwa, kimeandikwa kivipi, kinamaanisha nini katika kurasa za mbele za magazeti ya Kiswahili ya Tanzania na zile za nyuma za magazeti ya Kiswahili ya Tanzania. Siku ya hii leo niko na Allen Sniper, utampata hivyo katika mitandao yote ya kijamii. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, na moja kwa moja kwa ufupi kuna habari nyingi ikiwemo habari ya Gardner G. Habash kuagwa siku ya jana ambapo mvua ilizuia baadhi ya mambo kuendelea, lakini vile vile Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha kule, ambaye ameitwa na kamati ya maadili kuzungumza naye kwa takribani masaa 3, lakini janga la dawa za kulevya ambapo takribani kilo 767 zimekamatwa za madawa ya kulevya. Sasa tuanze na gazeti Mwananchi, ambapo gazeti Mwananchi habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa janga dawa za kulevya, kilo 767 za kamatwa ndani ya siku 14, bandari bubu uchochoro wa vigogo kupitisha dawa, DCEA waonya wavuvi na wamiliki wa boti, serikali yataifisha mali za shilingi bilioni 15 za watuhumiwa wa dawa hizo za kulevya. Lakini ajali ilivyoua watu 13, polisi yaonya uzembe. Lakini Gardner G. Habash alivyoagwa, mvua yasitisha shughuli za maagano. Lakini RC Makonda ahojiwa kwa saa 3 CCM. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti Mwananchi asubuhi hii leo. Mbowe kauli za Rais Samia, ametoa fedha hizi zinakera. Utaikuta habari hii vyema pia kunako ukurasa wa 14 gazeti Mwananchi, habari hii ikiwahusu Chadema katika harakati zao za kuendelea kusambaza itikadi zao. Lakini nikiachana na gazeti hilo nikamate gazeti Uelekeo. Gazeti Uelekeo asubuhi ya hii leo habari kubwa inaandikwa Samia Mwinyi waombewa kulinda kuenzi muungano. Lakini Mpango atoa siku moja kila mwaka kuombea taifa. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Uelekeo. CCM kujifunza toka kwa waasisi. Habari pia utaikuta vyema kunako gazeti Uelekeo. 21 wanaswa na kilo 767 za dawa za kulevya. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Uelekeo. Jafo SGR ni fahari ya muungano. Habari utaikuta vyema katika gazeti Uelekeo, gazeti lako pendwa hili. Nikiachana na gazeti hilo nikamate gazeti Majira. Gazeti Majira habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa Dr. Mpango awapa mwelekeo wananchi, ataka watoe malalamiko kuhusu kuuawa, kuteswa na kunyanyaswa kwa Watanzania sehemu husika, akemea mmomonyoko wa maadili. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Rais Samia kufungua mkutano wa ALAT leo, lakini Majaliwa aonya wanaogawa maneno kitega uchumi kipya cha Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini ukuaji wa kasi bandari ya Tanga waongeza fursa kiuchumi. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 9 gazeti Majira. SDF tumaini jipya kwa vijana kutoka makundi maalum ya wenye ulemavu. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 14 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti Majira nikamate gazeti jingine, gazeti Tanzania Leo. Gazeti Tanzania Leo asubuhi hii leo habari kubwa inaandikwa wasomi njia nyeupe kwa Rais Samia 2025, wavunja ukimya utulivu wa kisiasa maendeleo nchini. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Tanzania Leo. Ajali ya ua 13 kujeruhi 6 Kilwa. Habari hii pia utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Tanzania Leo. Posho za wasimamizi uchaguzi kuongezwa, hoja ya posho 2 Zanzibari yapokelewa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. CAG autilia mashaka uadilifu wa viongozi, ni utoaji fedha zaidi ya zilizoombwa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Tanzania Leo.
Dr. Mpango, tuendelee kudumisha tunu za taifa. Aongoza dua maombi miaka 60 ya Muungano. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Tanzania Leo. Mikoa 26 kutikiswa na mvua kubwa. Hii imetangazwa na TMA ikiwemo pia mkoa wa Mwanza. Kama unanitazama hupo hapa Mwanza, ujiandae kwa mvua kubwa ambayo inakuja mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine, ambapo habari hii utaikuta vyema kunako gazeti Tanzania Leo. Hivyo kamata nakala ili kama upo mkoani upate kujua mkoa wako upo salama na mvua hizi ambazo zimetabiriwa na TMA ama iko vipi. Kamata mapema nakala yako ili upate kupata habari hii kwa undani zaidi. OSHA yatekeleza maono ya Samia. Utakuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. SGR yatumia saa 3 Dar es Salaam hadi Dodoma, umeme wa shilingi milioni 1.2. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Tanzania Leo. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa vikwazo 370 uwekezaji na biashara vyafutwa, ni pamoja na tozo za TBS, OSHA, TMA, zimamoto. Utaipata habari vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Askari polisi watia fora maandamano ya Chadema, habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Lakini nikiachana na habari hiyo, ni jinamizi la ajali la tikisa yaua 13 na kujeruhi 6. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti jingine hapa, gazeti Dira. Gazeti Dira, habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa Rais Samia kufungua mkutano mkuu ALAT NMB ya udhamini kwa shilingi milioni 120. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Watu 13 wafariki kwa ajali Kilwa, 6 wajeruhiwa. Lakini Bashungwa ataka majina ya mameneja wazembe TEMESA. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Serikali yaboresha viwango vya posho kwa wasimamizi wa uchaguzi. Mbunge Asenga Dedi Kilombero ni mfano wa kuigwa. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Gazeti wa Machinga, habari kubwa siku hii leo inaandikwa Tanzania yatoa somo kwa Benki ya Dunia, ni kuhusu vipaumbele miradi ya maendeleo kwa nchi za Afrika. Yaeleza hatua muhimu ya kimkakati kuhusu nia ya utekelezaji. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Bashungwa atangaza vita na mameneja wazembe TEMESA. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Lakini Dr. Nchimbi atawaenzi waasisi kwa maendeleo utumishi kwa watu. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5 gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Nikiachana gazeti wa Machinga, nikamate gazeti Mwanahabari, gazeti bora, gazeti Mwanahabari asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Dr. Mpango, hatuna budi kujivunia miaka 60 ya Muungano, aungana na viongozi wa dini wa Tanzania kwa ujumla katika dua na maombi ya kuliombea taifa kuelekea miaka 60 ya Muungano. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Rais Samia ateta na mabalozi wa Tanzania kwa njia ya mtandao. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Maendeleo na mameneja wazembe TEMESA kukiona. Habari hii ni kumhusu Bashungwa. Habari hii utaikuta pia kunako ukurasa wa 2 gazeti Mwanahabari. Nikiachana na gazeti Mwanahabari, mtazamaji, siku ya hii leo nikamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Nchimbi apigilia msumari, asisitiza mitano tena kwa Rais Samia CCM. Lakini Rais Samia awapa kongole mabalozi. Chanzo ajali iliyoua 13 Kilwa chabainika. Lakini Dr. Mpango ataka ulinzi wa tunu za Muungano. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti Uhuru Ukweli Daima. Nikiachana na gazeti Uhuru Ukweli Daima, ni kamate gazeti Tanzania Yetu. Gazeti Tanzania Yetu, habari kubwa siku ya hii leo naandikwa Dr. Mpango, miaka 60 ya muungano wa Tanzania, taifa limeendelea kupiga hatua, lakini Rais Samia awataka mabalozi kuwa jicho la Tanzania kwenye maeneo yao, lakini Bashungwa kuwawajibisha mameneja wazembe. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3, ni kuhusu lile jambo la TEMESA katika gazeti Tanzania Yetu. Serikali yaboresha posho za kujikimu wasimamizi wa uchaguzi Katambi. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo, moja kwa moja tuangukie kunako habari za michezo na burudani siku ya hii leo, ambapo katika habari za michezo na burudani tunaanza na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inaandikwa Manji, tatizo Simba ni mtu huyu. Mtu gani huyo? Manji amemtaja, lakini afunguka alivyokuwa akiwabana enzi zake. Lakini Manji ambaye mwaka 2013 aligombea uwenyekiti amefunguka mengi kunapo gazeti hili. Kamata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti. Lakini hadithi sehemu ya 15 Jana Dume ipo kunako gazeti hili. Rekodi za mabondia warembo Bongo, habari hii pia utaikuta kunako humu. Lakini hisia za Edo Kumwembe zipo pia kama zilivyo kila siku utazikuta hisia gani hizo kunako gazeti Mwanaspoti. Nikiachana gazeti Mwanaspoti na kamata gazeti Mwanahabari ukurasa wa nyuma kwa habari za michezo na burudani leo Jumanne Aprili 23. Habari kubwa inaandikwa bodi ya ligi kuu yaahirisha mechi za Simba na Azam ili kuzipa nafasi ya kushiriki kombe la muungano Zanzibari. Man United Newcastle ya muinda Rabiot. Habari hii pia utaikuta kunako gazeti hili. Lakini pia nikamate gazeti jingine, ambapo gazeti jingine hapa ni gazeti hili hapa, gazeti Majira. Gazeti Majira siku ya hii leo habari kubwa anaandikwa JKT Tanzania waikaribisha Yanga leo Isamuhyo. Habari hii pia utaikuta kunako gazeti hili. Watoa ujumbe mzito, Gamondi asema hana wasiwasi. Lakini TPLB yaahirisha mechi ya Simba na Yanga. Habari hii pia utaikuta kunako habari gazeti hili. Lakini Azam FC yaitaka Simba fainali Muungano Cup, ngoja uone watatu Yanga kuikosa JKT leo. Watatu akina nani hao? Kamata nakala yako ya gazeti hili ili upate kudurusu kwa undani zaidi. Naam, asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Aprili 23, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Allen Sniper wa Badu wa Katabahu Fakir. Tunayeuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Ahlan wa sahlan.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.